Wito huu umetolewa na mratibu wa TAMWA Pemba ndugu Fatia Musa Saidi wakati akifunga mkutano wa siku moja uliowashirikisha baadhi ya viongozi wa dini kisiwani Pemba juu ya mtazamo wa dini kuhusu wanawake na uongozi uliofanyika katika ukumbi wa ofisi hiyo Mkanjuni Chake Chake.
Ambacho ndio malengo yetu kwa kweli, kwamba kutokana na mambo yanayoendelea kufanywa na mwelekeo wa maisha ulivyokuwa, na imefika wakati kwamba na sisi wanawake tunataka tukajisemee wenyewe kwamba wale wanaume wanaokwenda katika vyombo vya maamuzi wakifika wanatusahau.
Nao baadhi ya wajumbe wa mkutano huo wamesema wanawake katika kugombea nafasi za uongozi ni kutokana na mapungufu yanayojitokeza katika utetezi wa haki na maslahi ya wanawake kwa ngazi ya maamuzi.
Kwa wanaume asilimia kubwa munatudhalilisha wanawake. Hakuna matunzo kwenye familia zetu.
Hichi hasa ndio kilichopelekea wanawake wakawa wana hamu ya kugombea na waweze kupata nafasi katika vile vyombo vya maamuzi. Ni yale mapungufu ambayo tunayaona katika utetezi wa maslahi ya wanawake katika nyanja mbalimbali.
Naye Sheikh Said Ahmad kutoka ofisi ya Mufti tawi la Pemba amewataka mashehe hao kuondosha migogoro katika misikiti na badala yake kuweza kutoa miongozo ya kidini kwa wanawake wanaotaka nafasi za uongozi ili kutojisahau katika kutekeleza majukumu yao ya msingi likiwemo la usimamizi wa familia zao.
Kwa hiyo tumesema kule kwamba sharti la hata wale wanavyuoni waliosema kwamba inajuzu mwanamke kushika nafasi ya uwaziri, inajuzu mwanamke kushika nafasi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya au hata sheha, jukumu lake la msingi hili kwanza lisije likampotea.
Nikiripoti Zuena Shaban, ZBC.